Mpendwa mtazamaji, Dominika ya 14 mwaka C wa Kanisa, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 66 aya ya 10 hadi ya 14. Somo la pili linatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Galatia sura ya 6 aya ya 14 hadi ya 18. Injili inatoka kwa mwinjili Luka sura ya 10 aya ya kwanza hadi ya 12. Nitaisoma Injili. Baada ya hayo Bwana aliweka na wengine 70, akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Akawaambia, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi katika mavuno yake. Enendeni, angalieni, na watuma kama wana kondoo kati ya mbwa mwitu. Msichukue mfuko wala mkoba wala viatu, wala msimwamkie mtu njiani. Na nyumba yoyote mtakayoingia, semeni kwamba amani iwemo nyumbani humu, na ikiwamo mwana wa amani, amani yenu itamkalia. La hayumo, amani yenu itarudi kwenu. Basi kaeni katika nyumba hiyo hiyo, mkila na kunywa vya kwao, maana mtenda kazi amestahili kupewa ujira wake. Msihamehame kutoka nyumba hii kwenda nyumba hii. Na mji wowote mtakaoingia, wakiwakaribisha, vileni vyakula viwekwavyo mbele yenu. Wapozeni wagonjwa waliomo, waambieni, ufalme wa Mungu umewakaribia. Na mji wowote mtakaoingia nao hawawakaribishi, tokeni humo. Nanyi mkipita katika njia zake, semeni, hata mavumbi ya mji wenu yaliyogandamana na miguu yetu tunayakung'uta juu yenu. Lakini jueni hili ya kuwa ufalme wa Mungu umekaribia. Nawaambia ya kwamba siku ile itakuwa rahisi zaidi Sodoma kustahimili adhabu yake kuliko mji huo. Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Akawaambia, nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakacho wadhuru. Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Mpendwa mtazamaji, tunakutana moja kwa moja na maneno ya Yesu ambaye anawatuma wafuasi wake kwenda kuhubiri Injili. Anawatuma wawili wawili waweze kumtangulia kila mji na kila mahali alipokusudia yeye mwenyewe kwenda. Na hilo ndio fundisho la kwanza. Kwa nini aliwatuma wawili wawili? Katika dini ya Kiyahudi, kila ushahidi ambao ulikuwa unapaswa kuweza kutolewa katika jambo fulani, ilikuwa lazima waweze kuwa watu hawa wawili. Neno, ujumbe unapopelekwa sehemu fulani. Na ndio maana hadi katika Agano Jipya ilivyotokea changamoto kubwa ya lile kanisa la mwanzo ambalo walikuwa wamegawanyika kwa sababu ya sheria ya kutahiriwa kwa ajili ya watu wa mataifa. Kanisa la mwanzo liliwatuma Paulo na Barnaba wawili wawili kwenda kutoa ushuhuda kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Na katika kuweza kuhubiri kwa wawili wawili ndipo Yesu alivyowatuma hivyo. Ukiona mtu yuko mmoja mmoja, utambue huyo hajatumwa na Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa sababu wawili wawili lazima mmoja anavyozungumza huyu mwingine Manake atakwenda pale kuweza kukumbuka yale maneno ambayo alikuwa ameambiwa, na baadaye pia ufalme wa Mwenyezi Mungu utajengwa, kwa sababu mmoja anaweza akapotosha watu. Ukiangalia idadi ya watu sasa hivi wanaokwenda kuweza kuhubiri neno la Mwenyezi Mungu, anakwenda mmoja mmoja. Kwa nini unakwenda mmoja mmoja? Unachoenda kukizungumza ni kile ambacho umetumwa. Turudi katika mafundisho ya Yesu Kristo. Anawatuma wawili wawili, anawaambia hivi, ni kweli mavuno ni mengi, tufanye maombi, ombeni ili Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi. Masharti ambayo Yesu Kristo anawapatia hawa wanaowatuma, akasema angalieni mweze kuwa na jicho la pili. Ninawatuma kati ya mbwa mwitu, ninawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Kondoo ni mnyama wa namna gani? Kondoo ni mnyama ambaye ni wa kufugwa, na baadaye ni mnyama ambaye yeye ni mpole, ni mnyenyekevu. Kondoo yeye mara nyingi sana si mjanja, kwa sababu hana uwezo wa kuweza kusikia. Kwa hiyo lazima aweze kuweza kusikia, lazima atumie muda mwingi sana. Kwa hiyo mitume wa Yesu Kristo ni kondoo kwa sababu wamefugwa kwa kusudi maalum, wameletwa kwa kusudi maalum. Wao hawana mamlaka yote ile, na ni ngumu sana kuweza kuisikia sauti ya Bwana. Kwa hiyo lazima wanahitaji utulivu wa hali ya juu sana. Kwenda kwa mbwa mwitu, mbwa mwitu katika Agano la Kale walikuwa wanatambulika kama, ya kwanza ni wanyama hatari wasiokuwa na huruma. Mbwa mwitu anakutafuna ukiwa bado mzima, anakuua hivi hivi jinsi ulivyo. Kazi yake ni kularua. Kwa hiyo watu wa mataifa wakatambulika kwamba hao ni mbwa mwitu. Hivyo unavyotumwa katika kazi ya Mwenyezi Mungu, utambue na uingize katika akili yako, huendi kwa malaika, unaenda kwa mbwa mwitu. Wanyama wakali hawatakupenda, watakulalua, watajua unaenda kuchukua vitu vya kwao. Sasa unapoenda huko, Yesu anatoa onyo, usiende na viashiria ambavyo vitakutesa baadaye, vitakupelekea ushambuliwe. Mmoja wapo ya vitu gani hivyo? Ya kwanza anasema msichukue mfuko. Mfuko kazi yake ni kuhifadhi pesa. Usiwe na akiba yoyote ile. Na mojawapo ya mambo ambayo watumishi wengi wa Mungu wameshambuliwa ni kupitia pesa. Akiba, kujilimbikizia akiba, lazima utashambuliwa tu. Mbwa mwitu wapo, na wakitambua kabisa kama hiki ni cha mtumishi wa Mwenyezi Mungu, wanatafuna, wanasema kwamba huyo kwa sababu alishatoa maisha yake kwa ajili ya hilo. Kuto kujiingiza, kulaluliwa, nafsi yako ikaumizwa. Achana na habari ya mifuko na mikoba na akiba. Ya pili, anaonya wala viatu. Viatu vinasimama kwa ajili ya kitu gani? Katika Biblia viatu vinasimama kwa niaba ya usalama. Viatu vilikuwa vinatumika katika nyakati hizo kwamba unapotembea jangwani, kwa sababu ni ile nchi ina mawe mawe, usije ukachomwa na miiba wala yale mawe yalikuwa yamechongoka. Katika maisha kuna vitu vyako ambavyo umeviweka kwamba ni usalama wako. Mtumishi wa Mwenyezi Mungu unamkuta analindwa na watu, ameweka masilaha mengi kwamba ndio usalama wake. Kama Bwana ndiye mchungaji wako atakulinda. Ondoa vitu hivyo. Musa alivyoitwa na Mwenyezi Mungu anaambiwa vua viatu vyako, vua viatu vyako ambavyo vilikuwa vinakupelekea unapotembea huko umechukua mavumbi. Viatu vinabeba mavumbi, vitu vyako vya usalama unapotembea huko vinabeba mavumbi. Kuna mauchafu mengi sana ambayo umeyachukua katika vitu vyako vya usalama hivyo, mauchafu mengi sana katika habari za usalama. Vua unapoenda mbele za Mwenyezi Mungu, anakutaka wewe usianze kuweka idadi kubwa ya viatu, uweze kuwa na viatu vichache tu, yaani uweze moyo wako uweke kwa Bwana. Yesu baadaye anazidi kuonya, anasema hivi, na katika safari yenu hiyo msitembee katika habari za kuanza kuwasalimu salimu watu wengi njiani, mara unamwamkia huyu mara huyu. Usipoteze muda, nenda moja kwa moja Katika ile kazi ambayo Bwana amekutuma. Na mkiingia katika nyumba yote ile, salamu ya kwanza itakieni amani, shalom, amani ya Bwana. Na ndio maana Yesu Kristo mwenyewe katika baada ya kufufuka kwake alivyokuwa anawatokea mitume, salamu ya kwanza alikuwa anawapatia shalom, amani ya Bwana iwe pamoja na ninyi. Na ndio maana mara kwa mara anapokuja kuhani mkuu katika eneo hilo lazima atangaze amani. Kwa hiyo mjumbe wa Mwenyezi Mungu ni mjumbe wa amani. Popote pale atakapokuwepo, manake ni mtu wa amani. Anasema wale watu wakihitaji imani wa amani watakupokea, wakikataa ondoka, kung'uta mavazi yako na miguu yako, ondoka, nenda sehemu nyingine. Baadaye akatoa onyo akasema hivi, mkienda sehemu hiyo msiame-ame, mkae mtulie. Ukimwona mtu ambaye ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu mara leo yuko hapa, kesho yuko pale, huyo ana jambo la kwake. Anasema kaeni pale, kwa sababu katika habari za kulishwa, ninyi watumishi wa Mwenyezi Mungu mtalishwa. Na huo ni wajibu pia mojawapo ya watu wa Mwenyezi Mungu, kuwalisha wale wanaowahudumia watumishi wa Mwenyezi Mungu, kuwalisha makuhani, kuwalisha wachungaji wenu. Ni aibu mbaya sana kusikia kwamba eti kuna parokia imefungwa sababu mmeshindwa kuweza kumlisha mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni kuhani. Kuna laana mbaya sana katika hicho kizazi, kwa sababu Yesu alishaandika hapa akasema mtapaswa kuweza kula vile vinavyoletwa mbele yenu. Na baadaye katika habari hizo za kuweza kutangaza neno la Mwenyezi Mungu walipewa maneno machache tu, watangaze kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. Hawakupewa maneno mengi. Waanze kutangaza kwamba mimi ndio nabii mwenyewe mliokuwa mmesikia huko, nilifanya hivi, kwanza kutoa historia yako, nilifanya mambo kama haya. Usije ukaenda kuzungumza habari zako, nenda katangaze habari za ufalme wa mbinguni. Usianze kutangaza habari za miujiza uliokuwa umeifanya, tangaza ufalme wa mbinguni. Na leo hii kati ya kilio kikubwa ambacho tuko nacho, ufalme wa mbinguni hautangazwi, bali tunatangaza miujiza, tunatangaza mafanikio, tunatangaza vitu vingine, tunatangaza vile ambavyo tunataka watu wavisikie. Hatutangazi vile ambavyo Mwenyezi Mungu na Yesu Kristo amewatuma hawa mitume wawili wawili tukatangaze juu ya ufalme wa mbinguni na haki yake, ambapo amesema kwamba tukiutafuta ufalme wa Mwenyezi Mungu na haki yake, mengine yote tunayotafuta tutayapata kwa ziada. Waliporudi walifurahi walipotembea katika kusudi la Mwenyezi Mungu hilo, kutangaza ufalme wa Mwenyezi Mungu, kuto kuwasalimia watu njiani ovyo. Hawakutembea na mikoba wala viatu, walienda katika ile, walitambua kwamba wao ni kondoo katikati ya mbwa mwitu. Ndipo wakarudi kwa furaha kubwa sana, wanakuja kutoa ripoti kwa Yesu. Hii furaha ambayo walikuwa nayo hawa mitume walipokuwa wanarudi kwa Yesu, ninajaribu kuweza kuangalia sasa hivi, je, watumishi wa Mwenyezi Mungu sasa wana furaha? Wanarudi kwa Yesu jioni kwenda kupiga magoti kwa furaha kwamba pepo wametutii, au wanarudi jioni wakiwa na huzuni, wakiwa na hasira, wamekata tamaa? Kwa nini? Kwa sababu mambo hayajaenda vizuri. Ndipo Yesu akasema kwamba nimewapatia mamlaka yote ya kuweza kukanyaga manyoka na nge. Na akasema kwamba nilimwona shetani akiwa anashuka, anadondoka kutoka kule mbinguni walipotangaza juu ya ufalme wa mbinguni. Na baadaye akasema msifurahi kwa sababu majina yenu, msifurahi kwa sababu pepo wamewatii, furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Katika safari hii ya maisha tuungane na Paulo ambaye yeye anazungumza neno zito katika siku ya leo kwamba katika maisha hapa duniani usione ufahari wowote katika kitu chochote kile isipokuwa msalaba wa Kristo, mtumishi wa Mwenyezi Mungu. Usije ukajiona fahari kwamba una watu wengi, sijui mahubiri yako yana upako, sijui unatenda miujiza, pepo wanatoka. Usije, hivyo vitu vyote nasema vitaondolewa siku moja. Ona fahari juu ya msalaba wa Kristo. Na katika msalaba wa Kristo ambapo umo ulimwengu wote umesulubiwa hiyo. Na kwa sababu hiyo usije ukaanza kujivunia katika mambo mengine ya nje, katika kuvaa suti, katika kuvaa nguo, kufanya vitu kama hivyo. Amesema hivyo vitu vyote havina faida yote ile. Baadaye Paulo anasema kwamba sasa mtu yeyote ile asimtaabishe katika jambo lolote, kwa maana ndani ya mwili wake amechukua chapa za Kristo. Mtumishi, mtu wa Mungu, ndani ya mwili wako umechukua chapa za nani? Ndani ya nafsi yako una chapa za nani? Paulo anajivunia kwamba Katika mwili wake amechukua chapa za Yesu Kristo. Je, sasa hivi waumini wengi wana chapa za nani katika nafsi zao, katika maisha yao? Wana chapa za nani? Na Mwenyezi Mungu atutie nguvu katika hilo, tumfuate Kristo, tuchukue chapa za Kristo, kwa sababu katika hilo ndipo majina yetu yataandikwa mbinguni. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.